Polisi wametoa onyo kali kwa Wakenya wanaohepa vizuizi vya polisi barabarani na badala yake kutumia vichochoro kuingia ama kuondoka kwenye kaunti ambako watu wamewekewa masharti ya kutotoka au kuingia za Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi. Idara hiyo vile vile imekana madai kwamba ni hatia ya kisheria kutovaa barakoa katika maeneo ya umma, huku ikionya maafisa ambao wanadhulumu raia kwa kisingizio cha kudhibiti virusi vya korona. Seth Olale ana taarifa hiyo.
Wakazi wa Nairobi hii leo waliamkia taarifa mbalimbali kutoka mitandao za kijamii kwamba yeyote atakayepatikana kwenye umma bila barakoa atapata cha mtema kuni. Frederick Mwema alilazimika kutoa faini ya shilingi 5,000 katika kituo cha polisi cha Machakos Jumatatu baada ya kupatikana bila barakoa alipokuwa akiendesha gari lake katika barabara ya Machakos kuelekea Kitui. Aidha, picha hii inaashiria kuwa wakazi wa mtaa wa Woodley jijini Nairobi walikamatwa na polisi baada ya baadhi yao kupatikana bila barakoa walipokuwa wakifanya mazoezi ya kutembea na kukimbia mtaani. Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai hata hivyo amefafanua hilo.
So either it's illegal to not to wear the mask or not, or it's legal. That's has to be communicated through the normal procedures. So I would say at this particular time I'm not able to comment on such because it has not been brought to my attention to enforce.
Aidha, idara hiyo imekana madai kwamba baadhi ya walinda usalama wana virusi vya COVID-19 baada ya kutagusana na watu mbalimbali nchini. Kwa mfano, video hii inaashiria mmoja wa washukiwa akielekezwa kwenye ambulensi baada ya kusemekana kuwa na dalili ya virusi vya korona. Kisa hicho kilisababisha maafisa wanaosimamia kituo cha polisi cha Soweto mtaa wa Kayole kutoroka hadi pale wataalam kutoka idara ya afya walipowasili. Wasafiri wanaokwepa vizuizi vya polisi barabarani katika mipaka ya Nairobi, Kilifi, Mombasa na Kwale wameonywa kuwa watachukuliwa hatua kali. Maafisa watakaopatikana wakidhulumu raia kupitia mikakati iliyopo vile vile watafunguliwa mashtaka. Huku wakazi katika miji mbalimbali kama vile Nairobi na Mombasa wakiharakisha kufika makwao kabla ya kutekelezwa kwa sheria ya kutoka nje, polisi vile vile wanaendelea kushika doria katika vizuizi barabarani. Seth Olale, NTV, Nairobi.